Leo katika Milele Breakfast.
77 years old man who prepared his own grave and that of his wife 19 years ago was laid to rest at his Milimani home in Isiolo this Saturday.
Ndio. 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 Alikufa baada ya miaka 19 ya kuandaa kaburi lake.
Baada ya kuchimba ile kaburi lake, na siku ya harusi yao ya bibi yake akachukua wale vijana wake akamwambia, hii kaburi mtaniweka chini, ama kama ni mama atafariki wa kwanza, mniweke chini, mweke slab, alafu mimi juu
Alright. Ndio. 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 Mimi juu. Oh, yule wa kwanza kufariki atakuwa chini ya mwenzake.
chini, alafu mtakoroga, kisha juu yangu mtamweka bibi yangu, ama nyinyi mimi mtaniweka juu ya bibi yangu. Na akaandika eulogy yake yote,
Wow. Mwenyewe tu hadithi yake.
hadithi yake
Ile historia ya marehemu akaiandika mwenyewe.
akajiandikia kabisa.
Kwa hivyo amekuwa akiupdate tu mwenyewe kwa hii miaka 19.
Kitu ikibadilika na ibadilika.
Ana update historia yake.
Na pia ya bibi yake pia akamwandikia kabisa.
Akamwandikia.
Akaandika kabisa. Yani walikuwa tayari hivyo.
Okay.
Nasikia alipigiwa kelele sana back huko in 2000. You can't do this, hauwezi fanya hivi. Akasema sitaki kukua mzigo ya mtu,
Kifo chaja.
kifo chaja hapa ndio mtanizika, atakayetangulia iwe ni bibi, tazikwa na bibi yangu kwa shimo moja, mimi chini, wekako
Hiyo ni ukweli nayo. Ndio. Ndio. Kwa hivyo saizi yeye ndo ametoka wa kwanza. Kwa hivyo yeye ndo ameweka chini na slab imewekwa.
chini.
Kwa hivyo hakujafunikwa kabisa completely. Maanake sasa kuna msubiri. Hiyo picha mbaya bwana. Sasa bibi yake anakaa pale akijua kwamba hii space,
Ni yangu hii, na wameishi na hivyo for the past 19 years, tangu alipoacha kazi pale Isiolo Law Courts, akaingia kwa biashara zake.
so ni slab imefunikwa tu pale juu.
Alianza tu matayarisho yake ya siku za baadaye.
Na amekufa kwa miaka mingapi?
77.
Na jamaa walikuwa wanasema kwamba atakufa haraka kwa sababu alichimba kaburi lake.
Mapema, kwa sababu Kimeru ukijichimbia kaburi lako lazima uchinje kondoo na sijui damu ifanyweje, sijui nje mcheke walambe nini nini. Hakufanya hizo zote. Wakamwambia atamaliza hata wiki moja, hiyo kaburi itamchukua. Miaka 19 baadaye
Ndio ametuacha.
ndiye ametuacha baadaye, baada ya kuambiwa kwa hata wiki moja atamaliza.
Miaka 19 baadaye.
Unaweza hiyo Mwakideu?
Hiyo ya paka kujichimbia kaburi nyasi, hapana.
Una matayarisho gani?
Hapana. No, ni sawa kwamba
Kifo inakuja, una matayarisho gani?
ile tu kutayarisha familia yako iishi vizuri ukiondoka. That is very important. Kama will, andika will bwana. Mbona unataka watu wahangaike? M-Pesa yako watu hawajui kama uko na accounts ngapi nini? Hapana. Open up your accounts nini na nini kila kitu. Kama una shamba mahali, yayo mambo yote mke wako ajue, wale watu wako karibu wajue, na uandike kabisa kwamba nikiondoka hii shamba ni ya nani na hii ni ya nani na hii nyumba ni ya nani,
Natakaisoma ndio huyu.
na atakayesoma ndio huyu. Mambo kama hayo weka tu. Kusoma si muhimu. Atakayesoma will. Oh, of course kuwe na wakili wako.
Atakayesoma wakili.
Yeah, will, kuwe na wakili kabisa.
Wakili ndiye atakuja.
Rafiki yako wa karibu ambaye ni wakili wako ambaye ameiweka katika ofisi yake. Yeye anajua tu.
Ama saa zingine pia usipewe wakili. Wakili wengine pia wakora kabisa.
Ama upae ndugu yako wa karibu.
Unapatia tu kama yangu nikupee.
Hivyo basi mtu kama mimi.
Kuja, umekuja pale akasema kabla mambo haijaenda sana, msikuje, kuna kitu ndugu yangu alinipa hapa na ningependa isomwe.
Msiseme mambo mengi hapa. Yes. Yeah.
Alikuwa na beach plot, an eighth of a bay valued at 14,000.
Yes. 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 Yes.
Hii ameachia huyu.
Ndio.
Ndio alikuwa na bibi yake mwenye alimemficha siku zote, ndio huyu hapa.
Kabisa. Ndio. Ndio.
Hey, yako itanipa sina kusoma.
Pale kwa mabibi.
Alex, jina Alex, Alex.